Licha ya wito kutoka kwa viongozi wa matabaka mbalimbali kwa vijana kusitisha maandamano ya nanenane, vijana hapa jijini Nairobi wameapa kuendelea na maandamano hayo. Vijana hao wamewasihi wenzao kote nchini kujitokeza ili kutetea haki zao kama Wakenya,
Hizi taxes zako zimetoka wapi? Unajali mwananchi wa kawaida kweli? Na ndio tunatoka nje tukuambia hii government ya Ruto si ya mwananchi wa kawaida, ni ya mabillionaires. Na tutokeni kama tumekasirika. Wakituua tutaendelea na struggle.
huku wakishinikiza kuwa maandamano yao yatakuwa ya amani. Vijana wameitaka idara ya polisi kutowanyanyasa au kuwaua waandamanaji.
And today we are saying that nanenane tomorrow is going to be covered within the legal constitution, and we are hoping that the police will also be legal with us in the streets.
If we see unidentified men in civilian clothing riding in government vehicles that have obfuscated polities, we shall treat them as robbers.
Na kufuatia onyo kutoka kwa polisi kuwa huenda wahuni wakavamia maandamano hayo na kuzua ghasia, wito umetolewa kwa vijana kutokubali kutumiwa vibaya na wanasiasa.
Kesho ni siku ya kuchukua nchi yetu. Na tunasema ya kwamba tunajua vijana wetu wa ghetto wamekuwa wakitumika kama goons. Kesho ni siku ya kukataa na kusema ya kwamba hizo pesa wamekuwa wakiiba, wanakuja kutulipa nazo, tuende tuibe, tuende tuibie Wakenya wenzetu. Tumekataa hiyo jinga ya tumekataa.
Matakwa anayotaka yatekeleze sasa ni gani?
People need accountability, respect, and transparency in governance. These are very rational demands. The Kenyan people are crying loudly that they want a sovereign country not to be ruled by dogs of great powers. They are crying for a pro-people regime.
Mbali na hayo, vijana hao wanashinikiza haja ya kutokomezwa kwa jinamizi la ufisadi, kupunguzwa kwa ushuru, elimu ya gharama nafuu na huduma bora za afya. Wakati huo huo, kundi lingine la vijana la Young Civic Educators limetoa wito kwa vijana wajisajili kwa wingi kama wapiga kura ili washiriki uchaguzi wa mwaka 2027 na kuchagua viongozi bora.
We need to have a force at the moment with the young people so that by 2027 we have a clear presidential candidate who also can be a young leader, so that we really have the leadership that we want as the Kenyan people and also as the young people.
Busara Naman, K24 saa 1.